Usikii mazee, na cheki kuna 3 Kenyan among 5 people wenye waligenya wakati yenye kuna building ilichomeka mazee huko hivyo pande ya UAE. Sasa hiyo building mazee ni building ingine mrefu, a 52 story building, unanipata? Na hiyo building mazee inakuanga mostly ni Wakenya wanaishi huko hivyo juu hiyo mtaa iko na watu 1500 residents, unanipata? Yaani hiyo ni ile mtaa yenye watu kutoka hizi manchi zingine wanaendanga wanaishi, inaitwa Al Nahda. Sasa hizo ma floor za huko hivyo juu kutoka 44 mazee ndio zenye zilianza kuchomeka kidogo kidogo. So unajua place kama hiyo ni watu waanze kuhepa, lazima kuwe na stampede nini. Kuna watu kama 19 mazee wenye ilibaki wameumia, na vile tunabonga saa hizi wako hosi fulani nimecheki inaitwa Al Kasim. Then saa ndio hawa Kenya wengine mazee watatu kidogo mazee mambo yao ikakuwa ni ngori, na hivyo ndio vile the Ministry ya Diaspora Affairs imekuwa ina confirm. Sasa hiyo mbogi mazee itaenda ifanyiwe ni autopsy ijulikane ni namna gani kwa wao. Mazee mimi hata nimekuwa ni imagine tu, yani msee ameenda Mayolo kutafuta tu maisha mzuri kidogo. Aidhuru mazee. So fire reports mazee ndio zinatoka. Na unajua huko hivyo mazee uzuri ni ati hiyo ni place yenye kuna fast response, si kama huku hivi Kenya bana ni sijui kuko aje. But later nilicheki wase wa hiyo mtaa walirudi. Unajua sasa after vile moto ilichomeka, si ni watu wote watoke, lakini sama baadaye walirudi na hakuna mtu mwenye alikuwa anaenda kuishi juu ya hiyo building, yani kutoka 30th floor kwenda juu, sababu kwa hivyo mazee ndio kule kwenye mahali penye moto ilianza. Poleni sana mazee to anyone mwenye anaweza kuwa amekuwa affected directly ama indirectly na hiyo shughuli yenye ili happen huko hivyo UAE. Poleni sana mazee kutoka hapa Mtaani TV.